Mimi kama mwenyekiti wa kamati nimechukua jukumu na dhamana ya nafasi nilionayo. Nimemwandikia katibu mkuu wa TFF dhamira yangu ya kuangalia upya mwenendo mzima wa kamati. Nashukuru na yeye amekaa na secretariat, wamekubaliana na maombi yangu na wamenipa barua kwamba wanaona mchakato huo ni sahihi usimame mpaka matatizo ambayo yametokea yatakapopelekwa kwenye kamati ya utendaji ambayo ndio yenye mamlaka ya mwisho.
Tatizo ni nini Kuuli?
Matatizo yalikuwa mengi na watu wamekatwa katwa sana majina kwa uonevu tu. Taratibu zinataka kupindishwa tu kwa sababu ya kutaka kupendelea watu fulani. Mimi nadhani siwezi kuwa sehemu ya kamati ambayo iko namna hiyo. Kwa hiyo nashukuru kwamba barua yangu imepokelewa na imefanyiwa kazi kama nilivyokuwa nimetarajia.
Si ulisema utajiuzulu?
Bado nina mandate ya chairman. Kama dhamana ninayo, swala la kujiuzuru pia ni uamuzi wa kwangu. Kwa hiyo itakapofika mahali na naona ni busara kujiuzuru, nitafanya hivyo. Haijafika tu wakati wake. Na kama busara itanifanya nione nahitaji kuendelea, basi nitaendelea.
Sekeseke hilo limeanzia kwa Jamal Malinzi kushindwa kutokea kwenye usaili, ambapo mwenyekiti akasema mgombea asiyehudhuria usaili basi jina lake linaondolewa. Wajumbe wengine wanne wakapinga na kusema lazima jina la Malinzi lipitishwe hata kama hajahudhuria usaili, ili mradi tu amewasilisha barua ya udhuru na pia amewasilisha vyeti vyake original. Baada ya kumaliza kumwaga ugali na mboga, Kuuli huyo. Ahmed Ally, Star TV, Dar es Salaam.